Happy New Year Waswahili wa darasa langu la Kiswahili. Karibuni tena kwa awamu nyingine ya mwaka 2025. Habari mpendwa, karibu tena darasani katika kipindi chetu cha darasa la Kiswahili. Kabla tujaanza masomo, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote tuliokuwa pamoja katika kipindi cha mwaka 2024 na Mungu ametupa neema tena tumekutana hapa mwaka 2025. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru na Mungu awabariki. Karibuni darasani. Tunauanza mwaka kwa kujifunza baadhi ya maneno yanayotumika na Waswahili. Haya ni baadhi ya maneno ya Kiswahili, mengine ni misemo ya mtaani au ya kikabila, lakini baadhi yake yana maana tofauti kulingana na muktadha. Neno la kwanza nimesanuka. Nimesanuka. Kiswahili chake ina maana kwamba nimepata maarifa au ufahamu zaidi juu ya jambo fulani. In English, I have become more enlightened or aware. Neno la pili, mwamba. Mwamba. Kwa Kiswahili jiwe kubwa au pia hutumika kumaanisha mtu imara au shujaa. Eh? In English, a rock or also used to describe someone strong or brave. Neno la tatu, baharia. Kwa Kiswahili mtu anayefanya kazi baharini kama nahodha au mvuvi. Kwa Kiingereza au in English, a sailor or seafarer. Neno la nne, michongo. Kiswahili fursa za kazi au biashara. In English, opportunities or deals. Neno la tano, maliwato. Kwa Kiswahili choo, kwa Kiingereza toilet. Neno la sita, kusaula. Kwa Kiswahili kufungua nguo, hasa viatu au vazi la juu. In English, to take off clothes, especially shoes or an outer garment. Neno la saba, kudamshi. Kiswahili kuonekana nadhifu au kupendeza kwa mavazi. In English, to appear stylish or elegant in dressing. Neno la nane, hamsha hamsha. Kwa Kiswahili kuchochea au kushawishi kwa msisimko. In English, to excite or motivate. Neno la tisa, mashamsham. Kwa Kiswahili furaha nyingi, shangwe au karamu. In English, festivities or great joy. Neno la 10, mrembo. Kwa Kiswahili mwanamke mzuri au mwenye mvuto. In English, a beautiful or attractive woman. Neno la 11, kushoboka. Kwa Kiswahili kupendezwa sana au kuvutiwa mno na kitu au mtu. In English, to be overly fascinated or infatuated. Baada ya kujifunza maana ya kila neno, sasa tuone mifano ikionyesha namna gani maneno haya yanavyotumika katika sentensi za Kiswahili. Namba 1, nimesanuka. In Swahili, baada ya kusoma kitabu hiki nimesanuka sana kuhusu historia ya Afrika. After reading this book, I have become more enlightened about Africa history. Namba 2, mwamba. Baba yangu ni mwamba wa familia yetu. My father is the rock of our family. Namba 3, baharia. Baharia alisimulia safari zake za kuvutia baharini. The sailor shared fascinating stories about his journey at the sea.
Number 4, michongo. Tunajadili michongo mipya ya biashara kwa mwaka ujao. We are discussing new business opportunities for next year. Number 5, maliwato. Maliwato ya shule yanahitaji matengenezo. The school toilets need repair. Number 6, kusaula. Tafadhali, usaula viatu vyako kabla ya kuingia ndani. Please take off your shoes before entering the house. Number 7, kudamshi. Alivaa suti nyeusi na akadamshi kweli kwenye harusi. He wore a black suit and looked real stylish at the wedding. Number 8, hamsha hamsha. Mwalimu aliamsha hamsha wanafunzi kwa hotuba yake ya motisha. The teacher motivated the student with his inspiring speech. Number 9, mashamsham. Mashamsham ya sherehe yalidumu hadi usiku wa manane. The festivities of the party lasted until midnight. Number 10, mrembo. Yule mrembo alivutia kila mtu kwenye hafla. That beautiful woman captivated everyone at the event. Number 11, kushoboka. Alishoboka sana na filamu mpya ya maigizo. He was over fascinated with the new action movie. Number 11, kushoboka. Alishoboka sana na filamu mpya ya maigizo. He was overly fascinated with the new action movie. Asante sana kwa kujifunza Kiswahili na mimi nikutakie mwaka mpya mwema. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Kwaheri.